Mtu wa thamani anajulikana ama anapatikana kwa kipimo ambacho kinaitwa manufaa. Hebu sema manufaa. Wewe ni mtu wa manufaa. Hebu muulize jirani yako tena, wewe ni mtu wa manufaa. Kama kuna sehemu yoyote upo na watu wanaona manufaa yako, wanaona faida yako, manake wewe ni mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kanisani na unasababisha matokeo chanya kwenye huduma ya mahali hapa, manake wewe ni mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama uko mtaani na kuna watu wamekuwa na uhitaji kwenye hiyo jamii, kwa maana kuna watu wanahitaji chakula, kuna watu wanahitaji malazi, kuna watu wanahitaji vitu mbalimbali, na kama wewe pia ni mtu ambaye unategua kitendawili hicho, manake wewe ni mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la Bwana leo nataka tuzungumze ama nizungumze na wewe kanisa kwa habari ya mtu wa thamani. Haleluya. Mtu wa nini? Mtu wa thamani. Kanisa la Bwana linakuwa na nguvu katika ulimwengu huu kama linakuwa vizuri kwenye engo hii ya thamani. Hakuna mtu yeyote anaweza kuheshimu kisichokuwa na thamani. Hakuna mtu anaweza kukipatia sikio kisichokuwa na thamani. Na hata naweza kwenda mbali kabisa nikasema huenda hata bishop kama tusingekuwa na thamani, huenda tusingekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ndio inakufanya wewe uonekane mtu kwa sababu uko hapo ulipo. Baba, kama unawajibika kwenye familia yako, maana yake wewe ni baba wa thamani. Ushawahi kusikia kuna mtu anaambia watoto wake, mniheshimu mimi ni baba yenu? Maana yake kuna sehemu ametereza kidogo. Baba haongei, baba kuna vitendo tu anaonyesha, utasikia watoto wanaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo ndio unayozungumzia mtu wa thamani. Hebu sema na mimi tena, mtu wa thamani. Sema tena, kanisa lenye thamani. Kanisa lenye thamani. Amen. Basi niende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 28. Mwanzo 1:19 mpaka 28. Nitakimbia hapo kutokana na muda wangu. Biblia inasema, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya nne, Mungu akasema, maji na yajawe katika wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege warukao juu ya nchi katika anga. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi, kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na waziri katika nchi. Ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa na nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Lakini Mungu akakaa chini na kuona kitu kimoja. Kuvifanya hivi vyote nimefanya, lakini kuwapo kwa hivi vyote ni kama kuna kitu kimoja kinapelea. Ni kama kuna kitu kimoja hakipo ambacho kitavipa hivi vitu thamani. Kumbe pesa sio kitu chenye thamani. Aha. Kumbe anayeipa pesa thamani ni mtu. Sio kuna mtu ananielewa? Kwa sababu upo ndio maana pesa ina thamani. Kwa sababu upo ndio maana kanisa lina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa haupo hapa, haujakalia hicho kiti, maana kanisa halina thamani. Watu hawaoni sababu ya kuwapo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Akaona hakuna kitu, kuna kitu kimepelea kidogo. Akaona nimeumba wanyama wa kila namna, nimefanya Edeni kwa uzuri wake, lakini Edeni bila kuwapo na kitu kimoja tu inakosa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Inakosa thamani. Ndipo Biblia inaendelea kusema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hebu sema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Biblia inaendelea kusema na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Sema mkatawale. Samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa nini mtu wa thamani? Kwa sababu bila huyu mtu hakuna biashara, hakuna huduma, hakuna maana ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa thamani. Unaanza kugundua mtu yoyote katika ulimwengu huu ni mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu anapokaa kwenye kusudi lake. Baba ametoka kufundisha hapa namna kusimama kwenye nafasi zetu. Adamu alionekana na thamani kwa sababu kulikuwa kuna assignment tunahitaji kwa Kiswahili jukumu. Kulikuwa kuna jukumu moja muhimu sana ambalo alitakiwa kulifanya. Ndio maana thamani yake ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ameitwa ili aje asimamie kitu kinachoitwa Edeni na kila kilichoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekwisha kujiuliza umeitwa kufanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa kufanya biashara ya namna gani? Umeitwa kuwa na huduma ya namna gani? Umeitwa kuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tena kwenye somo hili la thamani, kuna watu wengi leo hii, wengi wetu, ninapenda sana kusema huu mfano, kuna wakati fulani niliwahi kuutumia tena, ni kwamba kuna watu wengi wanakosa thamani kwa sababu hawajasimama kwenye eneo lao husika. Leo hii tukimkuta binti mdogo ambaye ana miaka kuanzia 3 mpaka 16 anacheza lede, tutasema ni eneo lake na hatutamshangaa. Lakini tukimkuta mama anacheza ule mchezo pale, kidogo tutamshusha vyeo kwa sababu hayupo eneo lake. Tutategemea mama atakuwa kidogo ana majukumu yake ambayo yanalingana na hadhi yake ama umri wake. Sasa kuna watu leo hii kwenye makanisa tulionayo hawajasimama kwenye nafasi zao kiasi kwamba wanakosa thamani. Kwanza anayekupa thamani katika somo la uwana, najua baba amepita na kuna sehemu ametuelekeza. Na katika hilo somo la uthamani, unaweza kuwa na thamani kama unajulikana wapi unatoka. Mtu wa kwanza ama sehemu ya kwanza kukuheshimu ni nyumbani kwenu. Mtoto wa jirani hana heshima sana sehemu isiyokuwa ya kwao. Ana heshima sana akiwa nyumbani kwao. Unahitaji kuheshimiwa, lazima watu wajue nyumbani kwenu ni hapa, mlima wa majibu. Unahitaji kuheshimiwa, lazima watu wajue wewe ni mtoto wa Bishop Vedastus, wewe ni mtoto wa pastor hapa, wewe ni mtoto wa kanisa fulani ambalo Mungu amekuita hapo. Sababu najua hapa tuko watu wa eneo tofauti tofauti. Wewe unatoka wapi? Lazima watu wajue nyumbani kwenu ili waweze kukuheshimu. Unaweza kuwa na mafanikio kibao. Labda tuende kwenye engo ya siasa kidogo. Kama wewe unahitaji kuwa na sehemu ya wanasiasa, watu watajiuliza huyu mtu anahitaji nafasi ya siasa kwenye eneo letu, ametoka wapi? Kwa nini watu wanauliza hivyo? Kwa sababu wanataka kujua chimbuko lako. Wewe ni mtu wa jamii ipi? Umetoka wapi? Kwa nini tukuamini? Watu wanajiuliza kwa nini tukuamini? Kwa sababu lengo ama kusudi la wao kukuamini linatokana na yule waliyemuona nyuma yako. Kwa sababu baba yako anakudefine ama anakuelezea wewe ni nani. Watu wakimtizama Petro wanamuona Yesu nyuma yake. Watu wakikutizama wewe tunategemea wamuone Bishop Vedastus kwenye sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndio mtu wa thamani ambaye tunamzungumzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona katika kitabu cha Mathayo 8:1-3. Nitakimbia kwa haraka haraka hapa. Naye Yesu aliposhuka mlimani, makutano wengi walimfuata, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Kwa nini huyu mkoma anamfuata Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa na kitu special ambacho yeye alikuwa hana. Mtu huyu alichokuwa nacho alikuwa na ukoma. Yesu alichokuwa nacho alikuwa na uzima. Sasa kanisa, watu wanakuja kwako ili wapate uzima na sio wapate ukoma. Aha. Kama kuna mtu amezoea kusengenya, manake kanisani haufai kuwepo msengenyaji. Kwa sababu watu walioko nje wanakutizama wewe kama mtu wa thamani na wanataka kitu kimoja, wakija kwako wasikie maneno ya Bwana na hekima yatakayoponya nafsi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia mtu wa thamani. Kanisa la Bwana linapokuwa na thamani linafanya watu wengi watufuate kwa sababu wameona kuna kitu ambacho wao hawana. Haleluya. Kanisa la Mungu halina nguvu saa hii kwa sababu hatujasimama kwenye nafasi zetu bado. Lakini tunapogundua na kusimama kwenye nafasi zetu, tutawavuna wengi sana. Kanisa la Bwana litajaa sana. Hii Bukoba yote itakuwa hapa, kwa sababu kuna majibu ambayo watu wameyakosa kwa muda mrefu. Mtu wa thamani anacho kitu ambacho watu wengine wote hawana. Unahitaji kuwa mtu wa thamani, lazima uangalie kwenye jamii yako kitu gani ambacho watu wengine hawana na wanakihitaji, ili wanapouliza wakufuate wewe, ili watu waseme huyu kweli ana biashara. Ni kweli watu wote wanafanya biashara, lakini huyu ana biashara na pia ana ukarimu, ana roho ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu ya muda sitaki kukaa hapo sana ili nisije kukuchosha. Nataka, kwa sababu umekwisha kuelewa msingi wangu, nataka kwenda hapa kwa spidi kidogo ni kuonyeshe kilicho bora na chenye thamani hufuatwa. Haleluya. Kilicho bora na chenye thamani hufuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajua tajiri hatafuti pesa. Unajua hilo? Unajua hilo? Kidogo naongea lugha ngumu. Tajiri hatafuti pesa. Tajiri pesa inamfuata. Na ukitaka kufanikiwa, hii ni siri nimejifunza. Ukitaka kufanikiwa kwenye haya maisha, mimi ni mtoto mdogo kweli kweli, nayeongea mbele yako, najua wangu hapa, kuna dada zangu, kuna kaka zangu, lakini tu kwa sababu ya hekima ya kimungu ndio maana tuko hapa tunafundishana. Nimejifunza tajiri fedha inamfuata, haitafuti. Kwa nini? Kwa sababu wewe utatoka nyumbani kwako na utatafuta bidhaa za Bakhresa ama za Azam popote zilipo, ili upate kupata kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujenge kama kanisa uwezo wa watu kutufuata. Wanatufuateje? Wakituona wamuone Yesu ndani yetu, waone ile thamani ambayo wao hawana. Sababu mtu kukufuata ni mpaka awe amethibitisha kuna kitu special ndani yako ambacho yeye hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa naomba tukimbie hapa haraka haraka kidogo kwenye hii segment ya mwisho hapa. Kwenye mtu wa thamani hutambulishwa ama hutambulika kwa vitu hivi vitatu. Mtu wa thamani hutambulishwa ama hutambulika kwa vitu hivi vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, mtu wa thamani hutambulishwa ama hutambulika kwa vitu hivi vitatu. Namba moja, ni mtatuzi wa matatizo ama changamoto za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtatuzi wa matatizo ama changamoto za watu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ni mtu anayeishi maisha yenye mguso. Ni mtu anayeishi maisha yenye mguso. Ni mtu anayeishi maisha yenye mguso ama yanayogusa watu wengine. Namba tatu. Okay. Nashukuru Bishop. Nilikuwa nakimbia kwa sababu ya muda, lakini naona mzee wangu tayari ameniambia niende taratibu. Namba mbili nimesema ni mtu anayeishi maisha yenye mguso. Tuko tayari hapo? Okay. Namba tatu ni ruhusu watu wengine wanufaike na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu watu wengine wanufaike na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha andika hapo ili tuanze kutizamana tukielezana kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema namba moja ni mtatuzi wa matatizo ama changamoto za watu. Baba yetu jana katika ufunguzi wa conference hii alituonyesha picha ya Yusufu, na nataka tumweke hapo tena Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kukafika wakati Farao akaota ndoto. Wote tunaijua story hii. Na Farao akawa na watu ambao kwenye ikulu yake alikuwa na watu ambao wamewaajili, ambao ni special ama ni maalum kwa ajili ya kutatua ndoto. Ni maalum kwa ajili ya kuagua. Kulikuwa kuna waaguzi, watatuzi wa ndoto na watu ambao pia wanatafsiri majira. Lakini hao wote walioajiriwa, kumbuka wanalipwa katika ikulu hii. Lakini katika hili swala la ndoto ilifikia wakati ambapo hakukuwa na yoyote aliyeweza kutafsiri ndoto hii. Ndiposa kuna mtu mmoja wa thamani, sema kuna mtu mmoja wa thamani aliyejua kutatua matatizo. Unajua watu wengi tunahisi alitatua tatizo la Farao peke yake, ama utatuzi wa matatizo ya watu yalianzia pale. Kuna wakati alikuwa kwenye nyumba ya Potifa. Biblia inasema alipokuwa katika nyumba ya Potifa, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Yusufu kiasi kwamba Potifa aliamua kuacha kila alichokuwa nacho mikononi mwa Yusufu. Kumbe unapokuwa mtu wa thamani, jamii inaweza kukuamini kwenye chochote. Haijalishi umesoma hujasoma, haijalishi unatoka kwenye familia ya kitajiri ama ya kimasikini, lakini aidha tu unapokuwa mtu wa thamani ambaye unaweza kuwa na roho ya Mungu ndani yako na ukawa mtatuzi wa matatizo ya watu, watu wanaweza kukuamini. Ndipo sasa Farao anaota ile ndoto na watu wote wanakosa kuitafsiri. Biblia inatuambia Yusufu akatafsiri ile ndoto kwa msaada wa Mungu. Alipotatua hili tatizo, alitatua tatizo kwenye formation zote tatu, kwa maana ya alitatua tatizo la Farao, lakini pia alitatua tatizo la nchi ya Misri. Na kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa cha ajabu sana. Alitatua na tatizo lake mwenyewe. Alijiombea promotion. Hahitaji kuanza kuambia watu naomba basi mnipandishe vyeo. Tatua changamoto iliyopo sehemu hiyo, then Mungu anakupromote. Kanisa la Bwana liko hapa. Hizi kamera zinazokuja hapa, mimi kimsingi sibarikiwi sana kuwa na kamera za matukio. Kama kuna tukio ndio kuna kamera inakuja. Mungu akikugusa, kanisa letu tunatamani lienende sawa sawa na nyakati zetu. Tunatamani kuona kuna kamera ya kwetu kanisani kwetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotatua changamoto iliyopo kanisani, then Mungu anakupromote na wewe. Biblia inatuambia Yusufu akatatua ndoto ya Farao ambayo ilikuwa ni ndoto ambayo ilihitaji kutatua na tatizo la Misri. Kwa hiyo akatatua tatizo la Farao, akatatua na tatizo la Misri, akajitatulia na tatizo lake mwenyewe. Kumbe mafanikio yetu sometimes yamejificha kwenye kutatua matatizo ya watu. Sometimes kuna ushuhuda mmoja leo kusikia, unashangaa kuna mtu anamwomba Mungu fedha. Wazee wangu wako hapa. Kuna wakati tulikuwa kwenye conference sehemu moja Moshi kwa bishop mmoja, sitamtaja. Alikuwa wana uhitaji wa kulipia eneo la kanisa na tayari wako na kama milioni 20. Sema milioni 20 ni pesa kubwa pia kwa ajili ya kununua eneo la kanisa. Lakini kwenye ile conference, baba wa kiroho wa yule bishop akamwambia, Mungu ananiambia kitu kimoja special sana hapa na ni kigumu lakini chepesi. Mungu ananiambia hivi, anakwenda kuwapatia ile eneo lote na upana wote ule ambao hamjawahi kuufikiria, lakini kwa condition moja tu, kwa sharti moja tu. Mungu ananiambia kuna hela mko nayo tayari. Akasema ndio. Yule baba yake na bishop akamwambia, sasa itoe hiyo milioni 20, tafuta kanisa lolote dogo lenye uhitaji kama wenu, wapatieni hiyo hela. Ni ngumu, ni nyepesi? Lakini Biblia imetuonyesha kwa habari ya Yusufu, wakati anatatua changamoto ya Farao, hakujua kama anatatua changamoto yake. Kuna wakati tunaota ndoto kwa muda mrefu. Natamani kuwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, natamani kuwa rais wa nchi, lakini kuna ushauri mdogo tu uko nao ambao unaweza kumvusha mtu ambaye anagombea ubunge labda kwa wakati huo, au ni rais wa wakati huo. Amekutana na changamoto kubwa, na wewe una huo ufahamu, ila huenda uoga ama ubinafsi ukakaa na huo ushauri. Lakini Biblia inatuonyesha utatuzi wa Yusufu ulimpa promotion kwa Farao. Ndio hiki ambacho kilikuja kutokea kwa hawa watu wa Mungu. Ile milioni 20 walipoitoa, baada ya wiki kadhaa walipata milioni 800 na wakanunua kiwanja cha kanisa. Ilianzia wapi? Ilianzia kwenye kutatua changamoto za kanisa lingine kwanza. Alafu ndipo Mungu anawapatia milioni 800 ambao wangechukua muda mrefu sana kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumzie kanisa lenye thamani. Na kanisa tuzungumzie hili jengo, hii ni hekalu. Na kuzungumzia wewe uliyekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye familia yako, nyumbani kwako, wewe ni baba. Je, wewe ni wa thamani kwenye familia yako? Sababu kanisa linaanzia hapo. Kanisa linatembea huko kwenye jamii kila siku. Kanisa linaenda kazini. Hebu mwambie jirani yako, kanisa linaenda kazini. Ndio maana ukiwa kule unatakiwa umtangaze Yesu wako na watu wamuone kama ambavyo wakiwa kanisani. Unavyovaa vizuri kanisani na kazini kwenu vaa vizuri. Kuna watu wengine waje makanisani kwetu kwa sababu tu tunavaa vibaya. Hebu mwambie jirani yako, hakikisha unavaa vizuri. Na hakikisha unaongea vizuri. Lakini pia hakikisha nyumba yako nayo pia inakuwa nzuri. Kuna mtu mwingine anamuona Mungu wako yuko kweli, lakini kila akiangalia nyumba yako anasema, da, kwa niokoke nikawe na nyumba ya namna hii. Sababu kuna watu wa namna hiyo. Hamjakutana na watu wa namna hiyo. Wakati akina Petro anamwambia twende wapi, anamwambia Yesu twende wapi Bwana, wakati kwako kuna kila kitu. Maana yake katika geuzi la sentensi ni kwamba tukitoka kwako tutakosa hiki ambacho tunakipata. Maana yake ni hivi, tuje kwako una nini? Mwambie jirani yako, tuje kwako una nini? Kanisa lenu lina nini? Ni zuri kiasi gani kama la kwetu? Yaani kwa nini unitoe nilipo nije kwenu? Watu wanayo maswali. Kanisa la Bwana sisi ndio tunatakiwa kuwajibu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu wa kujibu watu wengine nini? Maswali. Babangu muda wote pia mara nyingi kwenye vikao vyetu kwenye ofisi ya kichungaji akwambia lazima tuwape watu majibu yao. Hivi mtu akiwa na kitu na asipokuwa na kitu, ipi inakuwa rahisi kujiamini? Akiwa nacho ama akiwa hana? Sasa jiulize, hebu jiulize kwa sauti. Hivi mimi ninacho? Kwa sababu tunapouliza hilo swali sio hili jengo kwamba wewe kanisa unacho. Ni wewe unacho. Wangapi ambao nyumbani kwao wana vigae? Kwa uaminifu kabisa. Hebu nione. Kwa uaminifu kabisa. Ndio mtumishi wa Bwana pale. Mwingine ambaye ana kigae nyumbani kwake, ameweka kigae nyumbani kwake. Nani mwingine? Oh, asante pastor. Nani mwingine? Asante. Najua mpo karibu wengi. Ni basi tu. Wangapi ambao wameweka gypsum majumbani mwao? Asante. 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 Wangapi ambao wana television nyumbani mwao? Hapa sasa nategemea mikono mingi zaidi. Amen. Asante. Wangapi ambao wana meza nzuri nyumbani mwao? Mikono yetu juu kidogo. Hallelujah. Amen. Wangapi ambao pia wana vitanda vizuri majumbani mwao? Hallelujah. Amen. Hiyo ni njema sana. Hallelujah. Wangapi ambao wana bufa majumbani mwao? Bufa zile nzuri majumbani mwao. Hapo sasa nauliza swali. Wangapi ambao wanapenda kusikia mziki mzuri? Hem, nione mikono yetu. Kweli eh? Wangapi ambao wanapenda kutazama wachungaji wengine mitandaoni? Usione aibu sasa kwamba Apostle aliposimama akasema wengi wenu mnatizama sana wachungaji mitandaoni. Sasa usione aibu. Hapa kidogo wataturehemu. Tuko vizuri. Ehe, wangapi ambao tunapenda? Hata mimi pia napenda. Ehe. Wangapi tunapenda kutazama watumishi wa Mungu mitandaoni na kwenye TV? Safi. Nimeuliza yote hayo kwa sababu kuna wakati Yesu alikasirika akasema majumbani mwenu mko vizuri kuliko nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko wapi? Nyumbani kwangu. Akiwa na maana walihitajika kama wanavyofanya nyumbani kwao wafanye na nyumbani mwa Bwana. Nimeuliza wale wachungaji ambao tunawatizama, ni wangapi tunawatizama wale wachungaji tumenyosha mikono? Unafahamu gharama ya yule mchungaji kuonekana tu kwenye Facebook yako tu ukamuona tu hivi? Unajua gharama? Hebu kidogo nione. Unajua gharama? Mtu mmoja tu anitajie. Unajua gharama yake kuonekana hapo? Wengi wetu tunafurahi kuwaona, hatufurahi. Kubarikiwa nao, tunabarikiwa nao, hatubarikiwe. Tunapenda kuyaona makanisa yao yalivyo mazuri na mionekano yao mizuri, hatupendi. Hatuoti, yani hatuoti kwamba tunatamani kuona kanisa la hivi. Hatuoti, hatutamani. Tunatamani eh? Ipo gharama ya kulipa. Ukiona watu wanakutafuta ama wanakutizama kwenye mitandao, maana yake wewe ni mmoja kati ya watu wa thamani. Kuna sentence niliongea hapa nikasema sipendi sana kuwa na kamera za matukio. Sasa hivi Kuna wakati Yesu aliwaambia msiondoke kwanza hapa Yerusalemu mpaka nguvu itakapoajilia juu yenu. Then mtaondoka, mtaenda wapi? Mtaanzia wapi? Yerusalemu. Mtaenda wapi pengine? Samaria ilikuwa ya mwisho. Na Judea ndio ilikuwa inafuata. Safi. Sasa Samaria na mwisho wa dunia ndio hiyo sehemu ambayo usioweza kufika kirahisi. Yaani mchungaji aliyeko Dar es Salaam anaweza kuja, mfano tunasafiri kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam kwa muda gani? Mmoja nijibu haraka haraka. Naam. Masaa 16. Sasa mchungaji aliyeko Dar es Salaam anaweza kusafiri kuja nyumbani kwako kwa bando lako la 500 uliloweka, ukaweka 100 nyota 149 00, ukaunga kifurushi cha internet, sekunde mbili mchungaji akakufikia. Wow. Katua, kavaa suti, kalala hoteli, kala chakula, kakuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu anayesafiri kwa basi na anayesafiri kwa ndege, yupi anafika haraka? Na yupi ambaye anatoa hela nyingi zaidi? Kumbe ili tuwe na thamani kubwa, lazima tukubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kijana, haihitaji baba ametoka kutufundisha hapa kwa habari ya maono. Lazima uyaelewe maono ya mchungaji wako. Lazima tujifunze kuwasikia baba zetu kabla hata hawajasema. Nimejifunza sana kwa baba yangu hapa. Anaweza kukuita akakushirikisha hivi, akasema hivi, natamani tungekuwa na kamera leo, ingekuwa safi sana. Ila unajua anachokisema? Ni anakuambia hivi, nataka utafute kamera uilete hapa. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Ndio maana ya anachofanya nini? Basi nimeenda mfano mbali sana. Hivi baba yako mzazi akikwambia hivi, natamani viatu vyangu hivi vingekuwa safi ili niende mjini. Ukamwambia, kweli baba ungetamani. Da, afu kaondoka. Unaonaje hiyo? Hivi wewe ni mwana ni mtoto? Tofauti kati ya mtoto na mwana viko hapo. Mtoto hajui anachokifanya. Mtoto anaweza kuwa anajua ukweli na asireact, asifanye. Lakini mwana anafanya sawa sawa. Kwanza mwana ni mrithi wa kile ambacho baba yuko nacho. Inasema hivi, kama baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Sasa kwenye lugha ya Kibukoba inasema hivi, like father like son. Wahaya wanasema hivi, kama baba kama mtoto, kama baba kama mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona pasta siku moja ukimkutiliza baba, najua bishop kuna wakati anaangalia vitu kwenye social networks zake. Vijana wanaokaa naye ama watu wa karibu pia labda wanakuwa wanajua. Kuna wakati ukimuona amesema, hawa watu wana sauti nzuri. Yaani unasikiliza unasikia kabisa kama upo. Unajua anasema hivi, natamani kuwa na sound kali namna hii. Yaani watu wa media na watamani kweli. Unajua kurekodi sauti vizuri. Kwa hiyo kama vipo unatakiwa ufanye nini? Viwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima vifanye nini? Viwepo. Sasa lazima tujifunze kuwasikiliza baba zetu, wazazi wetu wa kiroho. Na hii inaenda mpaka nyumbani kwa watoto wa kawaida, kwa wazazi wetu wa kimwili. Tujifunze kuwasikiliza wazazi wetu kabla hata hawajasema. Ndio maana sisi tulivyokuwa tunakuwa, unaweza kumkuta mama wakati wageni wamekuja nyumbani, unakuta mgeni amewekewa chapati, au amewekewa magimbi na muhogo. Ila unasema karibu mgeni, wenyeji tupone. Ukiona ile chapati pale, mama akikaa vibaya, unaweza ile karibu ya mgeni ile. Karibu mtoto. Unaweza ukanyosha mkono, asante. Ila mama akikukuta, mama huwa haongei kitu. Mama huwa ana jicho wake fulani tu. Moyo unajua, kama ulikuwa umeshika unafikisha hapa sasa, nimeshiba, unaulisha. Baba anaweza akawa ameona hivyo, asiseme lolote, asikukate jicho, akafanya tu. Au kai, hii hapana, hii sio hii. Hii baba hii yatanikuta magumu. Bwana Yesu asifiwe. Unamsikia mzazi kabla hajasema kwa sauti kwamba lazima tuwe na kanisa ambalo lina mvuto na ambalo ni la thamani, lenye mguso.
Ndio maana tumejifunza hapa vitu vitatu. Kanisa la Bwana lenye thamani lazima lijue kutatua matatizo ya watu. Na kwenye kutatua matatizo ya watu kuna vitu vya thamani vinaongezeka kwetu. Kwa sababu watu wameona kuna vitu vinatatua kwenye maisha yao na wataleta vitu vyao kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tutanyonya matiti ya mataifa ama wafalme. Unajua maana yake? Ni kunyonya utajiri walionao. Hivi unamkuta tajiri, kijana huko hapa afu hujui kukemea hata pepo. Wakati Biblia inasema hivi, pepo kutoka ni swala la sio ahadi kwamba atawajilia Roho Mtakatifu. Swala la kutoka kwa pepo ni haki. Yaani ni haki ya kila anayelikiri jina la Bwana Yesu. Sasa unamkuta tajiri anaumwa kansa, alafu unashindwa kuomba. Tajiri anakufa na hela zake, wakati sisi hapa hatuna. Wewe hapa tunahitaji kanisa zuri kabisa. Kwa nini? Lazima tuombe. Afu zile bilioni 2 alizonazo tuje tuhamishe majirani wote hapa, wote. Wote, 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 wote. Watoke hapa wote, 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 wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati tunashikwa hasira. Sasa huyu tajiri ndo kanunua nyumba ya pale na pale na pale na pale. Watu wana hela. Nilimwambia Mungu sasa mimi nataka kupigana na huyu jamaa. Kuna watu wa namna hii. Unajua wana wa Mungu sisi ni kila kitu kwenye hii dunia. Unaweza kuamuru lolote na lolote likatokea. Kuja kusikia tu kuna mtu anahitaji fedha. Akasema sasa Mungu, kuna jirani yangu hapa ana pesa na yuko mgodini. Bwana mtandike kichomi. Tena kiende mbali ashindwe kutembea. Niende nikamsalimia. Sitoke nje. Akaenda kazini akasema naweza kufanya kazi leo na kichomi. Asiende kazini. Mtandike kichomi na kweli kesho anaamka na kichomi. Alafu mtumishi wa Mungu kwa sababu anajua mimi ndio niliomba. Hii naondoka nikishamshika mkono tu. Alafu akifika pale unasikia Bwana anataka mtolee. Mumtolee kwa moyo wa kupenda. Hivi ndugu, ukifa na hiki kichomi, unaacha watoto wako na hizi mali zote. Hivi kati ya uhai na hizi hela kipi bora? Ataongea mwenyewe tu. Kwa kweli uhai ni bora kuliko chochote. Mwambia sasa lazima umtolee Bwana. Unajaribu tu kukadiria. Kama kwenye akaunti yako na bilioni 5, unaweza kumtolea Bwana bilioni 1 kwa ajili ya uponyaji. Na sio kufanya kwa sababu nataka pesa. Ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumjaribu Bwana kwa nini? Kwa matoleo. Sasa ndugu, utoe hii kidogo walau kwa ajili ya Bwana, ili Mungu naye akuponye. Umwamini Bwana kwa sadaka yako. Ukiomba, ukiweka mkono kikaondoka na ameshatoa hiyo sadaka. Hatuna kanisa la Bwana lilopendeza kweli kweli. Hatuna mtu, hatuna mwanasiasa mmoja mzuri hapa ndani. Si tuko naye? Hatuna mfanyabiashara mzuri hapa ndani. Na mimi baba anatamani watoto wa namna hiyo. Lazima tujifunze. Yaani mtu akikwambia Bukoba ni kijijini, hebu muangalie juu mpaka chini, mwambie hivi unajua hapa palivyo mjini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema Mwanza na Bukoba, anaenda Mwanza. Sasa hapana, nasema niwe na hasira. Kuna wakati ningesema kati ya Mwanza na Bukoba unaenda wapi? Mtu aseme tunaenda Bukoba. Kwa sababu kuna watu wenye maono wamepafanya Bukoba kuwa sehemu ambayo panapendeza namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo tumezungumzia mtu wa thamani. Haleluya. Kanisa lenye mguso. Hayo yote ambayo tumeongea yaweke kwenye wewe kama picha ya kanisa na sio hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyopendeza ndivyo kanisa la Bwana atakao kupendeza. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu waliwatambua watu ama waliwatambua wanafunzi wa Yesu kwa matendo yao. Hivyo na sisi watatutambua. Kutambuliwa ni nini? Kutambuliwa ni kufahamika. Na kufahamika huja kwa vitendo, kwa kile watu walichonacho. Kwa hiyo sisi tuna nini? Watu watajiuliza, kanisa la Bwana lina nini? Kwa nini tusiende? Kwa nini mtu atoke hapa asafiri mpaka Dar es Salaam kwenda kukutana na mitume na manabii, wakati baba yetu yuko hapa? Sometimes unajua upako unapunguaga kwa sababu tu ya yani mtu tu anaona tu hapa hamna upako kwa sababu tu ya palivyo labda. Leo naongea maneno magumu kidogo. Mimi niko chini ya mtume, kwa hiyo utume unakuwaga na ukali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima mtu ajisikie vizuri. Lazima mtu ajisikie vizuri.
Kuona kwamba kuna watakatifu wa Bwana hapa, kuna kanisa ambalo ninaweza nikaenda. Tuwape jamii sababu ya wao kuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele hapo tulipo. Haleluya. Mimi nimemaliza, tukutane kwenye session inayofuata na utukufu umrudie Bwana. Haleluya. Tupigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele, na nikuamshe hapo ulipo kwa dakika kadhaa tumshukuru Bwana. Unaweza kuamka hapo ulipo, tuambie Bwana Yesu tunakushukuru sana. Tunasema asante kwa kile ambacho Bwana umetupatia. Tunaamini kwamba conference hii imebeba majibu yetu ya amani. Ndio maana uko hapa ukisema na sisi kwa amani zote. Ungeweza kusema na sisi tukiwa tumeugua tukapata siri hizi, lakini Mungu mwenye nguvu umetupatia majibu wakati wa amani, ambayo imekuwa ni majibu ya amani. Umetupatia majibu tukiwa tunacheka, si wakati ambao tukiwa tunalia. Mungu tunakushukuru sana sana, tukiamini kwamba Bwana hakika kuna mageuzi katika mioyo ya watu wako yanakwenda kutokea, na si mwingine atakayegeuka, ni mimi, ni yule mama, ni yule kaka, ni yule baba, ni yule mtoto, ni yule kijana wa kike na kiume. Bwana hakika ataleta chachu na atakuwa mtu wa thamani, so ili kanisa lako liweze kuwa na thamani katika nchi hii ya Bukoba. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekanyaga hapa, na tunaamini kwamba Bwana hakika utawapatia lugha mpya kama ilivyokuwa kwa Sauli. Bwana hakika alitoka akiwa na lugha mpya, na ndivyo ambavyo Bwana roho zetu leo zinageuzwa. Na hakika Mungu tunaenenda na spirit ama roho ambao umeachilia katika conference hii, na hatutabaki kama tulivyo, tutaleta matokeo katika kanisa lako Bwana, na hakika utukufu wako utakuwa mkuu sana, utakuwa mkuu sana kuliko ule wa mwanzo, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Haleluya, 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 amen.